Miaka 4 serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imefanya mambo mengi makubwa. Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta pesa nyingi kwenye halmashauri yetu ya Manispaa Kinondoni. Halmashauri yetu ya Manispaa ya Kinondoni kupitia mstahiki meya na mkurugenzi wake wamefanya kazi kubwa, mengi tu yamefanyika. Kwa hiyo leo tuko hapa katika utaratibu wa kawaida wa kikatiba na kikanuni wa kupokea taarifa hiyo. Tumekuwa tunapokea mara kadhaa, lakini leo mnaweza mkaona ni tofauti kidogo. Taarifa imekuwa imeunganishwa ya miaka 4, na kila mtu ninaamini amepatiwa kablasha lake. Kablasha limesheheni mambo mengi. Kipekee tunawapongeza sana serikali kwa kazi kubwa mlioifanya, wapigieni makofi. Serikali yetu mmejali kero za wananchi, mmejali vipaumbele vya Mheshimiwa Rais, mmetumia vizuri pesa za makusanyo yenu, lakini mmetumia vizuri pia pesa zilizotolewa na serikali kuu kwa idhini ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo kila unapopita Kinondoni, kila kata ina jambo. Haya ni mafanikio makubwa sana kwetu Chama cha Mapinduzi. Sisi, amesema mwenezi wa mkoa, tunawategemea sana serikali. Kiburi chetu kinatokana na serikali kwa utekelezaji mzuri wa ilani, na ndiyo maana tukiulizwa tumejiandaaje, sisi tunasema maandalizi yetu ya kwanza ni utekelezaji wetu mahiri wa ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo sisi tunajivunia sana kazi yenu kubwa mlioifanya. Tunaomba tuendelee kushirikiana, tuendelee kupeana moyo. Kazi ya utekelezaji wa ilani, kazi ya kusimamia serikali bado inaendelea. Ni matumaini yetu huu utekelezaji mlioufanya unaenda kutoa matokeo chanya mwezi Novemba mwaka huu. Mwaka huu, na bahati nzuri kikao hiki ni cha mwisho kabla hatujaenda kwenye halmashauri kuu ya uteuzi. Kwa hiyo tunaamini haya mlioyafanya yanaenda kusaidia Chama cha Mapinduzi. Viongozi wangu wa kata wako hapa, viongozi wangu wa matawi wako kule kwenye matawi yetu, wanafahamu kazi kubwa imefanyika, wanatambua kwenye kata zao kila maendeleo yaliyofanyika yapo. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba viongozi wangu wa CCM wana kazi yao iliyobaki ni kutafsiri haya yaliyofanyika yaende kwa wananchi wetu. Na katika hili lazima tutoe wito kwenu wana CCM. Hatuna muda wa kupoteza. Kazi kubwa imefanyika, kilichobaki ni sisi kwenda kusema kwa wananchi. Nitoe rai sana kwa wana CCM, na jana tulizungumza na watu watendaji wa halmashauri. Kazi ya kunadi yaliyofanyika si ya wana CCM peke yake. Hata nyie mliotekeleza mnalo jukumu la kuhakikisha mnayanadi haya ambayo yametekelezwa. Rais wetu amefanya kazi kubwa, lakini haitatambulika kama hatujatoka nje kwenda kusema. Wapinzani wamekosa ajenda kwa sababu sisi tumefanya kazi kubwa. Wanadandia ajenda ambazo hazina maslahi kwa nchi. Kwa hiyo sisi tutumie muda wetu mwingi kuwaelezea wananchi mafanikio ya utekelezaji wa ilani. Jana nilikuwa nawaambia manispaa, na leo mkurugenzi huko, mmevuka rekodi ya makusanyo, watu hawajui. Mmekusanya mpaka mmevuka kile mlichokadiria, lakini watu hawajui. Ukiwauliza wana CCM wanajua, mnajua? Hawajui. Kwa hiyo lazima tupate muda wa kutangaza hayo. Hilo pia ni moja ya mafanikio makubwa ya utekelezaji wa ilani yetu. Kwa hiyo mimi niwaombe sana halmashauri, wana CCM, tupate muda wa kutangaza haya. Watu wanataka kusikia. Tunaposema Kinondoni tuna hospitali ya wilaya pale Mabwepande, tuitangaze. Tunaposema tuna barabara, tuzitangaze. Tunaposema tuna vituo vya afya, tuvitangaze. Tunaposema tuna shule bora kabisa, tuzitangaze. Kwa hiyo mimi nawaomba sana wana CCM na watendaji, sisi wote ni wamoja, tunajenga nyumba moja, na kwa hiyo hatuna namna, tushirikiane kutangaza kazi kubwa inayofanywa na rais wetu, lakini tushirikiane kazi kubwa mliyofanya halmashauri yetu. Tunampongeza sana Mheshimiwa DC, yupo kila mahali.
Kinondoni hapa, kwani tutakuwa na mwenyekiti wa mtaa sijui wa chama gani hapa? Hatuna, kwa sababu tuna sababu kubwa. Sababu tunayo hii ya kushinda, na sababu yenyewe ni kwamba Mheshimiwa Rais ameshafanya kazi yote kuleta utekelezaji wa ilani. Ameleta mapesa, miradi imetekelezwa. Kama sio barabara ni maji, kama sio maji elimu, kama sio elimu ni afya. Kwani wananchi wanachotaka ni si wanataka kuona wanapata huduma, wanapata maendeleo, na maendeleo ndio haya. Sasa maendeleo yamefanyika, kwani tuna mtaa tutakao ukosa? Wala hatutarajii, kwa sababu ya kazi nzuri iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan na timu yake ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025. Tujipigie makofi mengi sana. Kwa hiyo tutembee kifua mbele, tutembee kifua mbele kwa sababu tunacho kitu cha kukielezea, kitu cha kuwaambia wana Kinondoni. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, maelezo yako haya, maelekezo yako binafsi nimeyapokea. Tutakaa na mkurugenzi, sisi kama serikali lazima tutoke nje tuwaambie wananchi wetu kwenye kila mtaa kwamba ni kitu gani kimefanyika. Maana wakati mwingine hata hii bilioni 11 najua wengine ndio kwanza wameisikiliza hapa, lakini miradi hii mingi ambayo imetekelezwa wengine ndio kwanza wanaisikiliza kutokea hapa. Sasa tuna haja ya kutoka nje kutumia TV, kutumia maredio, kutumia wasanii, kufanya mikutano mbalimbali ya kutoa elimu, lakini na kuwaambia Watanzania juu ya mafanikio mengi yaliyofanywa na serikali hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! CCM oye! Kwa hiyo niwaombe pia viongozi wangu tuendelee kushirikiana, niwaombe pia tuendelee kuzungumza mazuri yote ambayo yamefanywa na serikali hii ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa Chama chetu cha Mapinduzi, utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya 20 na 25.
Sababu tuna silaha ya kuzitafutia hizo huo ushindi kwa sababu ya kazi iliyofanywa na serikali yetu. Halmashauri kuu yetu ya wilaya iliwaagiza serikali ifanye kadhaa kadhaa kadhaa. Mwenezi hapa alitumia neno duka, wameliuza, wamelitangaza, lakini sasa tunataka tuone kwa vitendo. Leo tutapata taarifa na yale tutakayoyachukua hapa, naamini ndio tutakwenda nayo sasa kuyajenga vizuri, ili kuona wapi pamebakia, tumalizie kuziba hayo mashimo tunapokwenda kwenye uchaguzi, tuende kifua mbele. Na nirudie kusema neno ambalo siku zote nikipata fursa nikikutana na wenzangu kama hivi, ni kwamba tunaenda kwenye uchaguzi. Ninaamini kabisa CCM ina uwezo wa kushinda sehemu zote, na CCM inawezeshwa kushinda na wana CCM wenyewe. Lakini kuna jambo hapa naliogopa zaidi, kwamba na kule kushindwa popote pale kwa CCM kunasababishwa na wana CCM wenyewe. Wenzetu wale wa upinzani hawana ubavu wa kushinda popote, lakini pale CCM inapoamua washinde, wanashinda kweli. Sasa kwa nini tufikishane huko? Turudi kwenye mahaba na upendo wa wana CCM wenyewe. Tukienda na upendo, tunapendana wenyewe kwa wenyewe, ule utaratibu wa kuleta wagombea tutauheshimu, na pale ambapo mmoja wetu amepata fursa hiyo, basi wote tutambeba kwa pamoja, bila kujali kwamba kuna mwenzangu mmoja au kundi langu fulani hawakupata nafasi hiyo.
Idi Azani ni mjumbe wa halmashauri kuu CCM mkoa wa Dar es Salaam. Leo tulikuwa na kikao cha halmashauri kuu ya wilaya ya Kinondoni, wilaya ambayo na mimi ni mkazi wake. Na kwenye kikao chetu leo tulikuwa tunapokea utekelezaji wa ilani kwa kipindi cha 20 hadi 2024, kipindi cha miaka minne. Ilani ambayo imeandaliwa na mkuu wa wilaya chini ya usimamizi wa mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni. Tumeona utekelezaji wa ilani na tumeona jinsi ambavyo wametekeleza. Ni kweli yapo mambo mengi ambayo yamefanyika katika kipindi hiki kuondoa kero za wananchi, lakini miradi mingi ya maendeleo imefanyika katika kuondolea wananchi kero na kuendelea kuwapa maendeleo zaidi. Ujenzi wa barabara umefanyika kwa kiwango kizuri sana. Madaraja, ujenzi wa mashule, zahanati, hospitali. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vimefanyika. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye kikao leo tumejadili na mwisho tumeridhia kwamba haya yaliyofanyika hapa ni kweli yamefanyika, na tumewatia moyo viongozi wetu wa halmashauri waendelee kuchapa kazi ili kuendelea kutekeleza ilani yetu hadi ya 2025.
Jacob Alois CI, katibu wa CCM wa wilaya ya Kinondoni.
Leo tumepokea taarifa ya utekelezaji wa ilani kutoka kwa manispaa yetu ya Kinondoni wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Kinondoni ndugu yetu Saadi Mtambule. Na kwa ujumla, kwa uwasilishaji uliofanyika wa utekelezaji wa ilani, kazi nyingi zimefanyika. Tunapenda kutumia nafasi hii kuipongeza sana serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo wametekeleza malengo mengi ya wananchi wetu kwa mujibu wa ilani yetu. Kwa utekelezaji huu tunafurahi kwamba tunayo maneno ya kwenda kusema kwa wananchi wetu mtaani kwamba kazi kubwa imefanyika, miradi imetekelezwa, makusanyo ya fedha yamefanyika na makusanyo yaliyofanyika yametumika kutekeleza malengo yaliyokusudiwa. Na kwa sababu hiyo tunaipongeza pia manispaa yetu kupitia mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mstahiki meya na madiwani, wabunge wetu na viongozi wetu mbalimbali walioshiriki katika utekelezaji wa majukumu hayo. Kwa hiyo tunaishukuru serikali sana. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunashauri kwa yale machache madogo ambayo ni changamoto za kawaida zilizopo bado hazijatekelezwa, basi serikali iendelee kuchukua hatua za kuhakikisha kwamba mambo yale ambayo wajumbe wa halmashauri kuu ama viongozi wa chama kwa niaba ya wananchi katika maeneo yao wameweza kuyasema hapa kwenye kikao hiki, basi yachukuliwe yakafanyiwe kazi, na tunaamini kwa kufanya hivyo wananchi wetu watakuwa na amani na Chama cha Mapinduzi, na kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa chama chetu kitashinda katika mitaa yake yote 106 bila ubishi katika maeneo yetu mbalimbali.
Mimi Zuberi Mtemvu, mwenyekiti wa kata ya Ndugumbi. Leo tulikuwa tunapokea utekelezaji wa ilani wa miaka 4. Kweli tumepokea ilani, tunamshukuru mama, ameshusha pesa kwenye makata zetu na mambo yamefanyika. Lakini kikubwa zaidi tunachoomba, hasa ningeongelea katika kata yangu mimi, uboreshaji wa barabara, miundombinu. Kwa kweli bado kwa kiasi kikubwa bado. Ningeomba serikali yetu itufanyie miundombinu. Tunapata tabu wananchi sana, ukiangalia kule bondeni mifereji ni tatizo kubwa sana, barabara, mafuriko. Kwa hiyo tungeomba kwa kipindi yao cha pesa basi watufanyie na sisi katika kata yetu angalau tuweze na sisi kunaimeka. Kwa upande wa shule tunashukuru tumepata madawati. Uzio wa shule umewekwa katika shule ya Tuliani ambayo ilikuwa ni eneo baya sana pale watoto walikuwa wanatoroka kutoka nje kwenda kufanya mambo mabaya. Lakini sasa hivi kuna uzio, hali ya elimu inakwenda vizuri katika kata.